Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu, na Mungu awabariki sana. Yeah. Leo sina furaha sana kwa sababu ya jambo ambalo ninataka kuwaeleza. Limenikosesha amani, limenikosesha furaha. Na nimejaribu kunyamaza, lakini unajua kuna jambo likifika mahali huwezi nyamaza. Unaamua kuzungumza na watu wanaokujua ndio uone vile itakuwa. Nimejaribu kunyamaza, lakini Roho wa Mungu akaniambia nizungumze na watu ili jambo niwaeleze, niliweke wazi, na likishakuwa wazi basi Mungu mwenyewe atajua namna litakavyofanyika. Kwa majina yangu ninaitwa Prophet Yohana Mwanisenga. Wengi mmenifahamu kupitia vipindi vyangu vinavyoendelea hapa YouTube. Kipindi cha kwanza kinaitwa Tulikotoka, kipindi cha pili Vifungo katika Ndoto. Na leo nimekuja kuwaelezea kwamba wakati niko Nairobi last week nilipokea barua kwa njia ya WhatsApp ikiniambia kwamba nimepewa siku 8, nimepewa siku 7, nimepewa siku 7 kuhakikisha ninaondoka mahali ambapo nimeweka kanisa pale hapa Dar es Salaam, mahali ambapo tunaabudia. Mahali tunapoabudia ni hall ambalo tumelikodisha, tunalipa renti kila mwezi, kila mwisho wa mwezi tunalipa renti. Na kanisa letu tumeanza mwezi wa pili mwanzoni, na tulilipa renti mwezi wa pili na watatu na wanne. Na sasa mwezi wa tano na huu wa sita hatujafanikiwa kulipa renti kwa sababu wengi mnajua nilikuwa Nairobi kwa ajili ya kumsaidia Ayubu katika mambo mbalimbali. Na kanisa langu ni changa, ni changa kabisa. Kanisa langu ni dogo ambalo ndio tumeanza mwezi wa pili, kwa maana tuna miezi 3 toka tumeanza kanisa hapa Dar es Salaam. Muda mwingi mimi nilikuwa ni mhubiri ambaye ninazunguka mataifa mbalimbali na nchi na mikoa kuhubiri, lakini mwaka huu Bwana akaniambia sasa unafaa kuwa na kituo mahali ambapo wagonjwa wakihitaji kuponywa watakuja, watakukuta, watapata huduma ya kichungaji na huduma ya kinabii hapo. Ya barua yenyewe ni hii hapa, unaweza ukaiona. Barua yenyewe ni hiyo hapo, kama itasomeka vizuri. Imeandikwa Kimwada Board of Trustee na unaona SLP hizo hapo, yani sanduku la posta. Na hii ni notes. Nafikiri kwa sababu nimetumia kamera ya mbele ndio maana maandishi ni kama yamejigeuza, lakini hii ni notes ambayo inaelezea. Ninaomba niisome kama ilivyo barua na nitaiweka pale kwenye community, wengi mtaiona. Imeandikwa Kimwada Board of Trustees, kwa mchungaji Yohana Mwanisenga, uongozi wa kanisa la Nuru ya Uzima Assemblies of God Dar es Salaam, na inasema yahusu notice ya siku 7 kuondoka kwenye ukumbi wa ibada ama hall. Wamenipa barua hii ili kuniondoa, au wameniandikia barua hii kwamba nichague mawili: kuondoka kwenye hall, kwa maana ibada zisiendelee pale kwenye hall, ama niweze kulipa pesa yao ambayo ninadaiwa na pesa ya kurenew mkataba mpya katika hiyo hall. Na nasema yahusu notice ya siku 7 kuondoka kwenye ukumbi wa ibada hall. Ndugu mchungaji ama prophet, tafadhali rejea somo hapo juu. Uongozi wa Kimwada katika kikao chake cha tarehe 9 mwezi wa 6, pamoja na mengine tumekubaliana kuwa kila mpangaji ambaye hatalipa pango mpaka kufikia Jumapili tarehe 25 mwezi wa 6 2023 itatakiwa aondoke ili kupisha wapangaji wengine kuingia. Ni matumaini yetu kuwa mtafanya hivyo. Lengo la wao kuandika barua hii ni kwamba Ni kwa sababu wanatudai miezi miwili ambayo hatujalipa. Wakati tunaanza tulilipa miezi mitatu fedha, tulilipa miezi mitatu na sasa miezi mitatu ile iliisha na miezi miwili ndio tunayodaiwa ambayo tumekuwepo tukiabudu bila kulipa, kwa sababu mimi nilikuwa Nairobi kwa ajili ya kusaidia ndugu yangu Ayubu, wengi mnajua. Lakini nilipoipokea hii barua niliamua kusafiri kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuongea nao. Jumatatu hii nilirudi kuja kuongea nao, kuwaomba kwamba kama wanaweza kunivumilia na kunisubiria nitafute hiyo pesa. Lakini majibu niliyojibiwa na mwakilishi wa hao Kimwada, kampuni ya Kimwada ambayo ndio inapangisha hizo hall, wameniambia kwamba haitawezekana kwa sababu kuna watu wengine wanahitaji hiyo hall. Otherwise niwalipe pesa yao, nilipe na renti ya miezi minne mbele ndio niendelee kuwepo hapo. Wao wanasema hawana shida na mimi kwa sababu sijakuwa na tatizo, lakini wanachoangalia ni biashara, kwamba ule ni ukumbi wa biashara na wanataka kwamba waendeleze biashara zao. Kwa hiyo kama nitawalipa basi wataendelea kuniruhusu niendelee kuwepo hapo, na hicho ndio kitu wameniambia, na wamenipa siku saba, ambazo siku saba ilikuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, na leo Jumamosi ni siku ya sita. Kesho Jumapili natakiwa kuondoka pale kwenye ukumbi na ibada zisiendelee. Sasa kwa nini nimerekodi hii? Ninaomba mniombee, ninaomba mliombee kanisa langu. Kanisa langu lina watu wachache kwa sababu ndio kwanza lina miezi mitatu tangu nimeanza. Muda wote mimi nilikuwa mhubiri wa Injili nikizunguka, lakini mwaka huu ndio Mungu akaniambia fungua huduma ili watu wengi wahudumiwe. Na tuna miezi mitatu na bado tuna washirika wachache sana, na wengi sio watu ambao wako vizuri kiuchumi, uchumi wao ni mdogo. Kwa lugha nyingine wameshindwa kulipa. Maana yake hata hiyo miezi mitatu tuliokuwa tumelipa huko nyuma, ni mimi nililipa na vitu vingine. Sisemi ninalaumu, lakini ni kwa sababu kanisa lenyewe liko kwenye eneo ambalo washirika wengi wako chini kiuchumi. Sasa nipende kuomba kwa wale wote ambao pengine unabarikiwa na huduma yangu, pengine unabarikiwa na kile ambacho ninakifanya hapa. Sisi tunaweza kuangalia kwamba ni kanisa linapigwa vita, lakini kumbe yumkini ni hii huduma ambayo nimeianzisha ya kuwafungua watu kupitia vipindi vyangu hapa YouTube, pengine ndo imesababisha kwamba mimi nianze kupitia mapito. Shetani hapendi kuona vitu vizuri, hapendi kuona huduma inasonga mbele. Shetani hapendi kuona watu wanasaidiwa na Mungu. Shetani hapendi kuona watu wanakombolewa. Kwa hiyo yumkini hiki kitu kinakuja kwa ajili ya kunisambaratisha na kuniondolea utulivu nisiweze kuendelea. Lakini namwamini Mungu nitaendelea. Na wakati ninamuomba Mungu, kumbuka toka Jumatatu niko kwenye maombi namuomba Mungu. Na leo sasa mchana Mungu akaniambia waeleze watu unaowahudumia, maana nimekupa watu wengi, waeleze hao watu. Nami Mungu nitawasikizisha sauti yangu, na hiyo sauti yangu wataisikia na watasimama, watasapoti huduma. Moyo wangu ulisita sana kuja hapa kuongea. Nimejaribu kuseti kamera mara tatu, nika nazima mara tatu, ninaona aibu, ninaona aibu. Lakini Roho wa Mungu akaniambia ukiona aibu hautaweza kulipita hili jaribu. Kuna watu ambao nimewaandaa kwa ajili ya saa kama hii. Hii saa ina watu wake. Sema na watu, na mimi Mungu kupitia sauti yako nitasema na watu, watu wataisikia sauti yangu. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye utaisikia sauti ya Bwana. Ningependa wainuke watu wachache tu ambao watasapoti ili kazi ya Mungu isitukanwe, tulipe renti. Tunadaiwa miezi miwili, lakini tukishalipa miezi miwili tunatakiwa tuambatanishe na renti ya miezi minne. Huku Tanzania hawachukui renti ya mwezi mmoja mmoja, wanachukua miezi sita kwenda mbele. Na kwa hiyo unaona tumekaa miwili na miwili ambayo tujalipa na minne mingine, manake inakuwa miezi sita, na zinatakiwa kama shilingi 75,000 za Kenya, ambayo ni kama 1,300,000 kama na nusu hivi za Tanzania. Kwa ninaomba kama Mungu atakugusa kusapoti, kama Mungu atakugusa kutoa chochote, sadaka ni chochote.
Kama ni 100, ni 200, ni 300, ni 400, ni 1000, ni 2000, ni 10,000, ni 5,000, ni yote utatoa, basi Mungu atakubariki sana. Kumbuka kazi ya Mungu ikiharibika, hawatasema Mwanisenga, watasema kanisa limefungwa. Na kanisa, kazi ya Mungu ni ya watu, kazi ya Mungu sio ya Mwanisenga. Mungu akikugusa kusapoti chochote, itakuwa ya baraka, itakuwa ya baraka. Barua ni hii, nitaiweka hata kwa community, mtaisoma vizuri. Najua sasa hapa nimetumia kamera ya mbele, kwa hiyo ikionyesha inaonyesha kama maandiko yameenda kushoto, lakini ndio hiyo hapo barua, na hao ndio Kimwada wenye ukumbi, wenye hiyo hall wenyewe wameniandikia toka tarehe 18 wameiandika hii barua toka tarehe 18 nikiwa Kenya, na nilipoipokea nikaamua kurudi Tanzania kuja kushughulikia, lakini sasa nimeona siku zimeenda na bado sijafanikiwa kuipata hiyo fedha, manake kesho Jumapili kanisa linafungwa. Sasa mimi namwachia Mungu, Mungu aseme na watu. Kama itafungwa it's okay, atakuwa ni Mungu ameruhusu, ila kama Mungu atasaidia watu wakasimama, basi itakuwa ya baraka. Kazi ya Mungu ni ya watu wote, kazi ya Mungu si ya Mwanisenga. Mungu awabariki wale mtakao support. Utaweza kutuma kwa namba ambazo nitaziweka hapo kwenye nitaziweka hapo chini. Soma hapo namba chini, ama nipigie ama niandikie comment yako. Niandikie comment yako nami nitaisoma. Uniandikie comment yako na namba yako ya simu, mimi nitakutafuta mwenyewe. Mungu akubariki. Ama unipigie wewe ambaye una namba yangu, basi nijulishe, na Mungu wa mbinguni akubariki. Wacha niombe. Baba, ninakushukuru. Wakati unaniita, uliniita ukasema utakuwa pamoja nami. Nami sina mashaka, ninaamini uko pamoja nami. Naomba uwabariki hawa watakaosikia sauti yako, ambao Bwana watasimama kusapoti kazi yako. Watasimama Bwana waweze kusapoti huduma hii. Ninaomba ukawabariki. Na wale ambao hawana kitu cha kuchangia bali watapiga magoti kutuombea, ninaomba uwabariki pia kwa ajili ya maombi ambayo watatuombea, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Ukiwa huna sadaka, wewe piga magoti tuombee. Liombee kanisa la Dar es Salaam, ombea kanisa la Dar es Salaam, mwambie Bwana asimame na mimi, mwambie Bwana asimame na huduma. Barikiwe sana, amen.